Kupitishe kwa muhtasari hatua zilizopitiwa na viongozi hao kabla ya kufikiwa kwa maamuzi ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM kama ikisimuliwa na mwandishi wetu Florence Mavindi.
Mzee Yusufu Makamba, mwaka 2007 hadi 2011, katibu mkuu CCM. Tuhuma: Julai 2018 kuvuja sauti yake katika mitandao ya kijamii akizungumzia mpasuko ndani ya CCM. Julai 14 kuandika barua ya malalamiko ya kudhalilishwa na aliyejitambulisha mwanaharakati na mtetezi wa serikali. Disemba 13, 2019 halmashauri kuu ya CCM iliyoketi jijini Mwanza kutoa maagizo ya kumuita ili ahojiwe. Januari 10 aliitikia wito wa kufika ofisi ndogo ya CCM Lumumba mbele ya kamati ndogo ya usalama na maadili. Februari 28 maamuzi ya kamati kuu ya CCM kumsamehe. Abdurrahman Kinana, mwaka 2012 hadi 2018 alikuwa katibu mkuu wa CCM. Tuhuma: Julai 2018 kuvuja sauti yake katika mitandao ya kijamii akizungumzia mpasuko ndani ya CCM. Julai 14 kuandika barua ya malalamiko ya kudhalilishwa na aliyejitambulisha mwanaharakati na mtetezi wa serikali. Disemba 13, 2019 halmashauri kuu ya CCM iliyoketi jijini Mwanza ilitoa maagizo ya kumuita ili ahojiwe. Februari 10 aliitikia wito wa kufika ofisi ndogo ya CCM Lumumba mbele ya kamati ndogo ya usalama na maadili. Februari 28 maamuzi ya kamati kuu ya CCM kupewa karipio na kutogombea nafasi yoyote ndani ya chama kwa miezi 18. Bernard Membe, mwaka 2007 hadi 2015 alikuwa waziri wa mambo ya nje. Tuhuma: kuandika mpango wa kukikwamisha chama uchaguzi mkuu 2020. Disemba 13, 2019 halmashauri kuu ya CCM iliyoketi jijini Mwanza ilitoa maagizo ya kumuita ili ahojiwe. Februari 6 aliitikia wito wa kufika ofisi ya CCM makao makuu Dodoma. Februari 28 maamuzi ya kamati kuu ya CCM kuvuliwa wanachama wa CCM.
Naam, ni katika kukupitisha juu ya tuhuma mbalimbali ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwa viongozi wao katika tarehe mbalimbali kama ilivyosimuliwa na mwandishi wetu Florence Mavindi. Na mtuangalie katika upande wa bado tungali katika taarifa hiyo, lakini hii ina tafsiri kitu gani hasa ndani ya Chama cha Mapinduzi? Pius Msekwa ni spika mstaafu, lakini pia Pius Msekwa aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Hatua hii ya Chama cha Mapinduzi ina tafsiri gani? Mwenzetu Mbozi Katala muda mfupi uliopita alizungumza naye kwa njia ya simu akiwa Ukerewe, na hii ni sehemu ya mazungumzo nao.
Maamuzi yaliyofikiwa leo na kamati kuu nimeyasikia kwa uzoefu wangu mimi, wewe unatafuta uzoefu wangu. Kwa uzoefu wangu mimi, maamuzi ya Chama cha Mapinduzi hufanywa kwa mujibu wa kanuni zake. Kuna kanuni za chama zilipitishwa rasmi, si jana wala juzi, muda mrefu uliopita tangu mimi nikiwa katika vikao vya chama kabla sijastaafu. Ni kanuni ambazo zimetumika kwa muda mrefu, na hii si mara ya kwanza kwamba wanachama wamedhibitiwa na chama au wameadhibiwa na kamati kuu ya chama. Si mara ya kwanza, kwa sababu yote yameelezwa, taratibu zote zimeelezwa ndani ya kanuni hizo.
Na pengine tungependa kujua, je, hii ni mara ya kwanza kumvua wanachama mtu mwenye sifa zinazoshabihiana na Bernard Membe?
Si mara ya kwanza tangu wala si mara ya kwanza kwa CCM, wala si mara, kwa sababu mambo haya yalikuwa yanafanyika tangu wakati wa TANU. Tangu wakati wa TANU chama ni kile kile na taratibu zake ni zile zile. Mambo ya ni mwanachama mwanachama ni mwanachama mbele ya macho ya kanuni, mwanachama ni mwanachama, anaweza akawa kiongozi.
Pengine kwa uzoefu wako, ningependa kujua maamuzi kama haya yanapofikiwa kwa kiasi gani yanaleta kuongeza uadilifu ndani ya wanachama na pengine wengine kuleta hofu pengine.
Ni maamuzi yanatolewa kwa mtuhumiwa, sio kwa jamii nzima. Na jamii lazima iyapokee kama yalivyotolewa, hasa kama yametolewa kwa haki ya kwa kufuata kanuni au kwa kufuata taratibu. Narudia kusema ni maamuzi sawa sawa na yanayofanyika na mahakama, yanafuata taratibu, yakishatolewa hayaleti hofu yoyote katika jamii. Hata kama ni maamuzi ya kunyonga mtu hayaleti hofu yoyote,